Because yani ni kama imefungwa kamba.
Looking good, looking good. Bado tunaendelea. We need to get this.
We know that this is We know that, and you see now if you find the psychiatrist suddenly change and they say, young men is his style. So be very careful that there are people you listen to who have got a script very straight find the So that's what I realized the other day that was calling me. I realized that the calls are just meant to hear what has been. But I can tell you some of them are the residents the likes of this is the one gentleman he understood and even told that they had conspired to frustrate. So
Jina naitwa Daktari Ismail Obey. Mimi ndio katibu mkuu wa madaktari North Rift. Leo tumekusanyika hapa katika MTRH na madaktari wa North Rift wote kuhusu hii mgomo inaendelea na madaktari, na tungependa kusema kuwa mgomo bado unaendelea na mgomo itaendelea hadi siku yenye serikali itakubali ile mkataba yenye walipiga kalamu na wakati wa 2013. Na tunaambia serikali kuwa wananchi wameumia, wengi wanakufa, na tungependa serikali pia iharakishe na kuhakikisha kuwa wamethibitisha kuwa hiyo mkataba wa CBA utakuwa. CBA ilisainiwa mwaka wa 2013 na 2015 serikali bado ilikuwa inadinda kuipitisha, na tukaenda kotini kama chama cha madaktari, na mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 Oktoba 2016 koti iliamua kuwa hiyo CBA iweze kuratibiwa na serikali implement vile imesainiwa. Na pia koti ilifuata hizo maneno zote, kwa sababu hata Attorney General alikuwa na county governments pia walikuwa, na ilisemekana kuwa lazima itimishwe. Remember kotini ilisema lazima implementiwe, so na serikali hawakutii kotini, na kwa hivyo ndio tukasema ni mgomo tu ndio itafanya hiyo CBA ikuwe implemented.
Yeah. My name is Dr. John Okot. I'm a registrar at Moi University here in Uasin Gishu County. So far we've seen about the ongoing strike. We think it's made in very little progress. And there's been a lot of concern, a lot of patients suffering for no very good reason for an issue that had been discussed from 2013. We think it's very unfair for the state to continue delaying an agreement that is putting both the doctors and the patient in a very difficult situation. So we are hoping that the negotiations that have started will proceed to give us a positive outcome towards our collective bargaining agreement that was agreed on in 2013.
Dr. Mtaha Godfrey, I'm also a registrar in Obsgyn. And I want to say that the government has really taken time, and they are wasting time, and most patients are suffering. But we just want them to know that we want our CBA, which was already signed in 2013. And it's our right, and let them not confuse the public.